Za masikio, dhambi za maneno ya kinywa changu, utengamano, ushirika, mikutano niliyoingia, mavazi kule nimetoka, ya wazazi na hata ya anga na maeneo, hata taifa. My Father, yote nimekubali. Naomba kwamba ukanisamehe, ukanioshe na damu ya Yesu Kristo, ukanitakaze Yehova, na hata ukaweze kunifanya mwenye haki mbele zako. Jioni ya leo Bwana, nipokelee kwa sadaka zangu, dhabihu zangu, fungo zangu na hata vipawa vyote nitakuletea kwa maombi, maombezi na hata dua zangu. Bwana nikumbatie, usiniwache, bali uniwezeshe na unijalie. Sema amen. Inua mikono yako yote juu. Our Lord and our Father, we thank you. For sure you are glorious, you are glorious and mighty. You are everlasting and you are everything in our lives. Na ndiposa Bwana, jioni ya leo Bwana, tumekusanyika mbele zako kusema kwa hakika ukiwa kwenye kiti chako cha enzi Bwana, ukatutazame, katukubali, katuwezeshe, kajitukuze. Tuko hapa makusudi na sababu ni wewe Jehova. Hivyo Bwana, tukumbatie kwa sababu tunakupenda na tunajua kwamba watupenda zaidi, na hivyo Bwana utamalaki na ujitukuze kwa sababu wewe ni mwema. Nyumba hii, anga hii, madhabahu haya nimeiweka wakfu, na hata watumishi wako wanao nilio nao jioni ya leo Bwana, kila mmoja umtembelee, muonekanie kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini. Semeni amen. Patie Bwana sadaka makofi mazuri tunapoingia katika worship. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, wapendeza
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine,
kwa kweli. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sina baba na mama aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Yehova.
kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna
Kwa kweli hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe watupenda Yehova, twakuinua. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ajabu,
Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna
oh yeah. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe wasamehe pia waokoa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Yesu mwema
Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna
kwa kweli, haleluya. Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe wakomboa pia unaponya. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Rafa.
Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna
Kwa kweli hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe wabariki pia wainua. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Adonai.
Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna
Oh yeah. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hapa nimesimama na huko nimetoka. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Ebeneza.
Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna
Kwa kweli, haleluya.
kama wewe. Baba aliniambia, mwanangu, uko unaenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Eliya.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Tendeza ajabu, Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu
Yale umetenda ni wewe pekee waweza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nakuabudu
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
kwa kweli, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna
Wewe wa ajabu tena wa miujiza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba mwema,
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
haleluya, Kwa kweli Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna
Hapa nimesimama na huko ninaenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nakuinua
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Yehova, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Redeemer, dear Lord, my Redeemer, dear Lord, my Redeemer, dear Lord, my Redeemer, my Redeemer, dear Lord, my Redeemer, dear Lord, my Redeemer, dear Lord, my Redeemer.
Dear Lord, dear Lord,
Mambo mengi umenitenda Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda. Moja yake ni msamaha Baba, moja yake ni msamaha, moja yake ni msamaha, moja yake ni msamaha. Na ya pili umeniponya Baba, na ya pili umeniponya, na ya pili umeniponya, na ya pili umeniponya. Ninajua unanipenda Baba, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda. Bila wewe sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Nakuomba usiniache Baba, nakuomba usiniache, nakuomba usiniache, nakuomba usiniache. Hakuna Mungu kama wewe, kwa kweli kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna matendo kama yako, wajabu kama yako, hakuna matendo kama Hakuna matendo kama yako, hakuna nguvu kama zako, watawala kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna uwepo kama wako. Shuka sasa kama wako, hakuna uwepo kama wako, hakuna uwepo kama wako, hakuna matendo kama yako. Tenda sasa kama. Lord, we thank you because you are mighty. Jehova, twakupenda, twakuthamini. Ni kweli Baba, hatuwezi bila wewe Jehova Lord. Hapa tumesimama ni kwa neema Jehova. Umbali tumekuja Jehova ni wewe umetenda Jehova Lord. Na hivyo twakuinua kama Ebeneza maishani mwetu. Twakuhimidi my Father my God kwa sababu wewe ni Mungu juu ya miungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova Baba. Hata wakati wa hofu, wasiwasi na hata mashambulizi Jehova, haujakosa kutupa amani, haujakosa kutupa furaha, haujakosa kutupa na raha Jehova. Ni kwa hakika wewe ni Jehova Shalom, my God and my Father. We worship you this evening Jehovah. We give you all the adoration because you are mighty and loving, my God and my Father. Uwepo wako Bwana watutosha. Uwepo wako Bwana ni chakula chetu Jehova. Uwepo wako Jehova ni nguvu zetu Jehova Baba. Uwepo wako Bwana ni uzima na ni uhai. Uwepo wako Jehova ni utajiri kwetu Jehova Lord. Na ndiposa Bwana jioni na usiku wa leo Baba tumekuja mbele zako Bwana hivi kwamba tukakuabudu kwa roho na ukweli, hivi kwamba tukajiachilia kwako wewe uliye hai, wewe ambao mfalme wa falme ndio hutupa vyote vyema Jehova, ukatulinda, ukatuwezesha, ukatujalia my God. Na ndiposa Bwana usiku wa leo Jehova Lord twavunjika vunjika Bwana, tukiliita jina lako, jina la thamana, jina la ushindi, jina mwanga Jehova, jina ambalo ni la uumbaji my God, jina ambalo ni silaha Yesu Kristo. Na hivyo my Father my God, tamalaki, jitukuze, jipe sifa my God, kubali tu kushuka kwenye madhabahu haya, kwenye anga hii my Father, ukapate nafasi ndani ya mioyo yetu, kapate nafasi katika anga hii, kapate nafasi pale palipo mtumishi wako anayetutazama, anayetembea pamoja nasi Jehova. Ni kwa sababu hauna umbali Baba, kazi unayetenda hapa kule utaitenda Baba. Hivyo Bwana onekana, jitukuze, tamalaki, kwa sababu wewe ni mwema. Wakushukuru kwa sababu Jehova Lord ni wewe peke yako thamana kwetu Jehova, ni wewe peke yako my Father my God, ushindi na uweza Jehova Lord. Na hivyo Bwana naalika uwepo wako, nikiomba kwamba kila moja Bwana anayejiachilia kwako ukamkumbatie Bwana, ukaonekane Bwana, ukajitukuze Bwana, ukajipe sifa, nikiondoa kila pingamizi bila vizuizi za giza, hazina uwezo, hazina nafasi Bwana katika nyumba hii, kwa anga na ndani ya mioyo yetu, na popote pale Bwana unatangazwa, na popote Bwana umekaribishwa Jehova, ni kwa sababu pote ulienda Jehova hapakubaki sawa tena Baba. Hivyo jioni ya leo tuomba kutembelewa na wewe, tuomba kuonekaniwa na wewe, tuomba kujazwa na wewe Jehova, tuomba kufunguliwa anga Baba, tuomba kufunguliwa milango yako Jehova, tuomba ufahamu maarifa yako Jehova, tuomba maarifa ufahamu wako my God, hata hekima yako Jehova, ufunuo wako Baba, upendo na hata imani Jehova. Hivyo Bwana ukatamalaki, hivyo Bwana ukajitukuze Baba, hivyo Bwana ukajipe sifa my Lord, because you are glorious and mighty, our King and my God, because you are loving my Father my God, because you are everlasting Jehovah Lord, because you are everything that we ever desire Baba, in the mighty name of Jesus Christ. Baba twasema ni asante, na alika uwepo wako, na alika nguvu zako, na alika maarifa yako Jehova. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, mwelekezi wetu, basi chukua usukani ujitukuze. Ibada hii nimeiweka wakfu Baba, Nimeweka nyumba hii wakfu, my Father my God, na kila mmoja nimemweka wakfu Jehova, kiomba kwamba Jehova ukatukubali ukatuonekanie, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, twakuenzi, twakutukuza, sifa ni zako na hata utukufu ni wako, tukiomba kwamba kwa yote wacha mapenzi yako yatimie, na ni kwa Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini. Semeni amen. Patie Bwana sadaka ya makofi mazuri. Ukitafuta mahali ukaketi, naye Bwana akakubariki. Basi watazamaji wetu na wale tuko hapa na wakaribisha mara tena, ni kwa sababu tuko mahali pazuri. Kama kuna jambo na matendo, utengamano na ushirika mwanadamu anaweza akafanya, ni ushirika wake na Bwana, ni kuja mbele za Bwana, kwa sababu makusudi ya Bwana, matendo ya Bwana na nia ya Bwana. Tukienda katika kitabu cha Ecclesiastes, naona inaitwa Mhubiri. Tukienda Mhubiri 3 aya yake ni ya 9 hapo hivyo, tutaanza 9 tutaenda mpaka 13 hivi. Kuna jambo tu nimesikia nikielekeshwa hapo. Inasema hivi: what do we gain from all our works? I know the heavy burdens that God has laid on us. He has set the right time for everything. He has given us a desire to know the future, but never gives us the satisfaction of fully understanding what he does. So I realize that all we can do is to be happy and do the best we can while we are still alive. All of us should eat and drink and enjoy what he has worked for. It is God's gift. Mfanyakazi hafaidi, mfanyakazi hufaidi nini kutokana na juhudi zake hizo? Mimi nimeiona kazi ambayo binadamu amepewa na Mungu. Mungu amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Amempa binadamu hamu ya kujua mambo ya baadaye, lakini hajamjalia fursa ya kuelewa matendo yake Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho. Najua kwamba kwa binadamu iko jambo moja tu la kumfaa, kufurahi na kujifurahisha muda wote aishipo. Sote inatupasa kula na kunywa na kufurahia matunda ya kazi yetu. Hayo ni majaliwa ya Mungu. Basi ndio nimesema kwamba Bwana na kazi yake, nia na makusudi yake ni kwamba vyote vikapate kumpa utukufu na kila mwanadamu akapate kufurahia. Na ameweka kila kitu kwa wakati wake, na diposa mwanadamu akapate kufurahia. Na bado amemweka hamu hivi kwamba hajamfungulia yote akapate kufahamu Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini ameweka vyote hivi kwamba mwanadamu akapate kujivinjari na kupata kufurahia. Ni kwa sababu kila jambo ameliweka kwa wakati na sababu yake. Kwa hivyo pamoja na kufurahia, bado kuna kitu hatujapata ambacho tunahitaji tukatafute zaidi, na ni kuweza kumjua Bwana, ni kuweza kumfahamu Bwana, ni kuweza kujua nia, makusudi na hata mapenzi yake, kwa sababu hiyo haijafunuliwa. Lakini vyote tumepewa, Bwana ameumba na ameipatiana tukapate kufurahia. Lakini unakuta kwamba ile furaha mwanadamu anatafuta inabaki kuwa mzigo, ni kwa sababu hata akiipata hajapata kuwa na utengamano na Bwana. Lakini kilioko ni kwamba chochote na lolote Bwana alipata kuumba, Amekiumba kwa makusudi na amekiumba na kikapata kumfurahisha. Kiwe ni chema, ni kizuri, ameumba kikapate yeye mwenyewe akaona kwamba kiko kizuri. Na kwa hivyo kina makusudi, kina sababu kwake mwanadamu. Anasema hivi katika Mwanzo 1:31, the book of Genesis 1 verses 31. Anasema hivi, God looked at everything he has made and he was very pleased, not only pleased, very pleased. Evening passed and morning came. That was the sixth day. Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Chema, sio chema peke yake, kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Bwana hakuumba akiwa na makusudi, na hakuna kitu aliumba akiwa hajamfurahisha ama akaona kiko chema. Nikimaanisha hivyo ni kwamba mhubiri ametuambia kwamba kila kitu na majira yake na sababu yake. So God's intent and action is for good to him and creation. God's intent and action is for good to him and creation. Kwa hivyo makusudi na matendo ya Bwana ni kwa wema kwake yeye mwenyewe na pia hata kwa yule muumbwa, yule ameumbwa. Ukiangalia katika kitabu cha Wakolosai, kwa sababu utaniambia hizo zingine ziliumbwa pakiwa hapakuna makusudi. Basi kama alikuwa amekaa kikao akiwa amepanga mwanawe aje atuokoe na tuwe wake kupitia mwanawe, kupitia kitabu cha Waefeso, basi nani aliumba maovu? Maovu yalikuwa kwa shetani, si alikuwa mmoja wake? Na kwa hivyo Colossians 1 verses 16. Colossians 1:16 inasema hivi. Sikiza tu. Inasema hivi, for through him God created everything in heaven and on earth. The seen and the unseen things, including spiritual powers. What are those spiritual powers? Lords, rulers, and authority. God created the whole universe through him and for him. Hey, hii ni mzuri. Maana kwake vitu vyote viliumbwa, kila kitu duniani na mbinguni, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, wenye enzi, watawala, wakuu na wenye nguvu. Vyote viliumbwa kwake na kwa ajili yake. Kwake na kwa ajili yake. Satan is there to strengthen you. Mambo yako ni kwa sababu how will you stand firm? How will you stand firm if there's no pressure? There is no opposition. How will things be if everything was just a yes, yes, yes? Hallelujah. So iliwekwa Bwana akiwa na makusudi. Tunaambiwa katika Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Anasema, for we are not fighting against human beings, but against the wicked spiritual forces in the heavenly world, the rulers, authority and cosmic power of this dark age. Na amesema he was the one who created, but these are evil. Hata hizo nguvu za kiroho na utawala wote una uwezo wa kuingia katika anga ile, lakini vile vile hivyo, kwa sababu nitakuonyesha hapa, nisome tu kwa Kiswahili. Maana vita vyetu si vita kati ya yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Haleluya. So nimesema hivi, God's intent and action is for good to him and creation. So Kila chochote aliumba makusudi yake, na hata matendo ile Bwana alikusudia, alikusudia kwa wema. He did it in love. Hakuna kitu aliumba kwa mabaya. Aliumba akiwa ndani yake ni mema, yapate kuwa ya utukufu kwake na ikapate kuwa ya manufaa kwa mwanadamu. He did it for his glory. Aliumba ama alifanya kwa utukufu wake, kwa upendo, kwa utukufu wake, kwa kujiridhisha yeye mwenyewe. Shetani hana uwezo, shetani ni kiumbe tu. Kwa hivyo Mungu yeye alifanya hii kwa utukufu wake, for his glory, for his satisfaction, ndiposa akaridhike. Vile tunaambiwa kwamba mwanadamu amepatiwa kila kitu na majira yake, lakini naambiwa kwamba kwa bidii hiyo yote na mahangaiko yaweza kuwa yako, mwanadamu akatafute furaha katika lolote analofanya. Semeni amen. He did it for man's benefit. Haya yote alifanya, tunaona kwamba alipoumba ulimwengu siku hiyo ya sita, tunaambiwa kwamba basi akawa amepata kumuumba Adamu, akampatia uwezo na akampatia utawala juu ya anga za juu, nchi kavu na ndani ya maji. Kwa hivyo aliumba kwa manufaa ya mwanadamu apate kutunza, kupalilia na kulinda na kuendelesha. Kwa hivyo Bwana alimpenda mwanadamu, na kwa hivyo Mungu ako na makusudi mema juu ya mwanadamu ambao ni mimi na wewe. He did it for his own pleasure and purpose. Alifanya hii yote for his own pleasure and purpose. Hakuwa na mtu wa kuuliza, alikuwa ni yeye afanye hiyo kazi, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hii yote ilikuwa ndani yake, lakini makusudi yake ni kwamba mbona akampatia mwanadamu nafasi hiyo? Mbona akaumba hizi vitu vyote, hali matunda, hali nyama, hali hizo vitu zingine, lakini akampa mwanadamu na akamweka juu ya hiyo ndege za angani, samaki wa ndani ya maji, wanyama wa pori na mifugo. Kwa hivyo aliifanya hiyo yote kwa manufaa ya mwanadamu, lakini kwa makusudi yake na kwa mapenzi yake. Haleluya. So mwanadamu wakati alipopata kuingia katika mwili huu wa damu na nyama, hapo ndipo mambo ilipata kuharibika. Tunaambiwa hivi, but due to self-centeredness of the creation, that is Satan and man, goodness of God has turned back against creation. Kwa sababu ya tamaa ama ubinafsi wa maumbile. Ukiangalia katika kitabu cha Revelation 12 inatuambia aje? Revelation 12 number 7. Taka tuende pole pole tu kwa sababu masaa ni yetu. Kuna mahali tunaenda. Wakulala na kutokuja hajakuja. Lakini wakubarikiwa wako. Semeni amen. Sema ni mimi. Sema ni mimi wakubarikiwa. So inasema hivi. Then war broke out in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, who fought back with his angels. Hallelujah. But the dragon was defeated, and he and his angels were not allowed to stay in heaven any longer. The huge dragon was thrown out, that ancient serpent called the devil or Satan, that deceived the whole world. He was thrown down to earth, all and all his angels. Tumesikia hiyo? Kwa nini? Mbona vita imetoka? Tuende katika kitabu cha Isaia. Isaia 14. Isaia 14 Aya 12, 14 mpaka 14, 15 hapo inasema hivi: King of Babylon, bright morning star, you have fallen from heaven. In the past you conquered nations, but now you have been thrown to the ground. You are determined, skiza 13, you are determined to climb up to heaven and to place your throne above the highest stars. You thought you would sit like a king on that mountain in the north where the gods assemble. You said you will climb to the top of the clouds and be like the Almighty. But instead, you have been brought down to the deepest part of the world of the dead. Basi ni kwa sababu ya nini? Ya tamanio lake ya kuwa kama Mungu na kukalia kwenye kiti. Jua kwamba shetani ni kiumbe, mwanadamu ni kiumbe pia. Ukirudi hapo hapo, tumeona shetani basi kwa sababu ya tamaa zake za kuwa kama Mungu, kujifananisha na kujiinua kama Mungu ama kukaa katika kiti cha Bwana, basi ametenganishwa na Mungu. Twende katika Mwanzo 3. Sasa tumetoka kwa shetani, twende kwa mwanadamu. Mwanadamu, the book of Genesis 3, Genesis 3, tuanzie moja tu. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa pori walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ule ulio katikati ya bustani, wala msiuguze, msije mkafa. Namba 5, namba 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu alijua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya. 6. Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Nifikishe tu hapo. Tamanio ama hapo ukiangalia amesema kwamba akaona akatamani kuwa kama Mungu, kujua mema na mabaya. Shetani naye tumeona hapa vita imetoka kwa sababu gani? Kwa sababu ametaka kuchukua mamlaka na nafasi ya Mungu. Hao wote ni viumbe. Kwa hivyo nasema kwamba ndio Bwana aliumba kila kitu na kikampendeza, na akakitoa katika njia ya upendo, ama akaumba katika njia ya upendo, ili kwamba impe utukufu na pia kwamba imuridhishe na pia ipate kuwa ya manufaa kwa mwanadamu kwa makusudi na mapenzi yake Mungu. Lakini kwa sababu ya tamaa kwa mwanadamu tunaona kwamba basi Bwana akatengwa, akatolewa nje. Haleluya. Akatolewa nje na akatoka kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Haleluya. Our God is holy and righteous. Na hivyo hawezi akatengamana na maovu. Kile kinampotosha mwanadamu ni mwili huu, kwa sababu kwa mwili huu the coordinate of creation, that the physical, has led man to evil deceptions of Satan and has thus separated man with God.
Kwa sababu ya mwanadamu kutengamana na vitu vya dunia ambavyo ndicho shetani anatumia kumdanganya mwanadamu, basi mwanadamu ametolewa nje ya Mungu. Haleluya. Shetani amekuja kwa kile kinapendeza mwili, amekuja kwa matunda. Basi akaja akamdanganya ama akambadilishia Adamu ujumbe ule ambao Bwana alikuwa ameshapata kumpatia Adamu, na vile Mungu alitaka Adamu akae na kile Mungu alimpatia, kwa sababu huyu mwanadamu si yeye alipata kutengeneza matunda haya, sio yeye alipata kutengeneza bustani hii. Kwa hivyo Bwana alikuwa ameandaa vyote kwa manufaa ya mwanadamu, lakini shetani akaja akamchanganya, akamdanganyilia mwanadamu, akamgeuzia jinsi ambavyo Bwana alitaka. Basi tunaambiwa kwamba kwa sababu ya mwanadamu kuegemea na vitu vya dunia vya kuumbwa vya dunia hii, the physical things, matunda hayo ambao mpaka siku ya leo ndiyo imekuwa kizuizi kikubwa na upotofu mkubwa wa mwanadamu. Ni kwa sababu kwa macho haya amedanganyika, kwa sababu ya hitaji za mwili huwa amedanganyika, kwa sababu ya kutaka kuwa pale juu na kuwa kama Mungu, basi tunaona kwamba mwanadamu bado amebaki kuwa chini. Na hii yote ni kwa sababu ya mwili huu, kwa sababu mwili huu ni udongo, na udongo huu unavutiana na udongo mwenzake ambao ni mwili. Lakini Mungu, tunaambiwa kwamba Mungu yeye mwenyewe ni roho, na kwa hivyo atakaye kuungana na yeye. Kabla nifike hapo, tusome katika hicho kitabu nimesoma tu, hata hapo nimeshapata kusoma Genesis, Revelation 12 hapo 8 and 9, tunaona kwamba wakati vita ilitokea, basi shetani ikawa hana nafasi kule juu mbinguni, akafurushwa, akatupwa hapa duniani. Kwa hivyo amekuwa separated na Mungu. Whatever he was enjoying in the closet and in the relationship with God ikawa tena haiko, basi akafurushwa. Tukienda katika Genesis hiyo tumetoka 3, ukienda 23 24, tunaona Adamu akifurushwa nje ya bustani ya Edeni. 23 24 inasema hivi: So the Lord God sent him out of the garden of Eden and made him cultivate the soil from which he has been formed. Then at the east side of the garden he put living creatures and a flaming sword which turned in all directions. This was to keep anyone from coming near the tree that gives life. Basi Mwenyezi Mungu akamfukuza Adamu nje ya bustani ya Edeni ili akailime ardhi ambayo alitwaliwa. Akamfukuza nje na kuweka mlinzi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huku kulinda njia iendayo kwenye mti wa uhai. Basi tumeona shetani kwa sababu ya upotofu wake na tamaa yake. Nimekusomea katika Isaia 14, nimekusomea katika Revelation, na nimekusomea juu ya Adamu katika Genesis 3. Tunaona kwamba Bwana akapata kuwaondoa katika uwepo wake. Kumbuka hivi kwamba God is supreme, the creator of the universe and all things, righteous and holy, and thus does not have any relation or place for unrighteousness and holiness. Mungu ni mkuu, muumba wa mbingu na dunia na vyote viliomo.
Mtakatifu na mwenye haki, na kwa hivyo hawezi akatengamana na chochote kisicho cha haki ama utakatifu. Amekupatia neno lake, amekunenea na akakuonyesha jinsi ya kuishi na kutengamana na yeye. Wakati ambapo umetoka nje ya neno lake, maagizo yake, hamko tena na Bwana. Tunaambia huyu Ibilisi Shetani alikuwa malaika mkuu ambaye alikuwa pale kwa sifa na kuabudu akiwa anasimamia wengine. Lakini wakati alipoingiwa na hiyo tamaa ya kutaka kuwa kama Mungu na kunyakua ufalme wa Mungu, kwenda kinyume na neno la Bwana, basi akatolewa nje. In the book of Revelation 12:8 and 9, akafurushwa, ikawa hakuna mahali pake kule juu mbinguni. Adamu pia Bwana amemuumba na akampatia nafasi mahali pake patakatifu pazuri, pale alikuwa na utengamano na ushirika na Bwana, bustani la Edeni, na akawa anafurahia kila kitu Bwana alikuwa ameumba. Akawa na nafasi ya ana kwa ana na ushirika na Bwana kila wakati. Lakini wakati alipotoka nje ya ushauri na neno la Bwana, tunaambiwa kwamba akatolewa nje, akafukuzwa nje ya bustani la Edeni. Na tunaambiwa kwamba ikaekwa mlinzi upande wa mashariki, na pia kukaekwa upanga uliyezunguka kando zote, ili kwa ile njia pasiwe mtu atafikia ama kwenda akala mti wa matunda ya uhai ama uzima wa milele. So tunaona kwamba our God does not compromise sin. Hatengamani na hana nafasi na dhambi, kwa sababu yeye sio mwenye dhambi na sio makosa. Aliumba kila kitu kwa makusudi na mapenzi yake, kwa manufaa ya mwanadamu na hata kwa utukufu wake. Na kwa hivyo akiwa Mungu ambaye ni Mungu mkuu, basi neno lake haliwezi likabadilishwa ama likageuka ama akatazama pengine. Na yeye hajawahi pata kugeuka ama kubadilika. Yeye ni vile alivyokuwa tangia pale mwanzo, kwamba yeye ni mtakatifu na mwenye haki, anajua vyote, anaelewa vyote. Hata hii kupotoka kwa Adamu alijua. Haleluya. Lakini makusudi yake ni kwamba tuishi katika mapenzi yake na makusudi yake, neno lake na njia yake, maagizo yake, ndiposa tukapate kuishi maisha ambayo itampendeza yeye ama itampa utukufu, nasi tukapate kufaidika. Semeni haleluya. So tunaambiwa hivi, God is supreme, the creator of universe and all things. Hiyo utaipata katika Genesis 1:1, na ukisoma pia utaona katika Isaiah 40:28. Righteous and holy, and thus he does not have any relation or place for unrighteousness or unholiness. Nataka nikusomee Isaiah 40. Unikubali tu. Isaiah 40:28. Na kuleta katika maombi. Inasema hivi: Don't you know? Haven't you heard? Don't you know? Haven't you heard? The Lord is the everlasting God. He created all the world. He never grows tired or weary. No one understands his thoughts. Je, nyinyi bado hamjajua? Je, hamjapata kusikia? Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele. Yeye ndiye Mungu wa kila kitu duniani. Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu. Maarifa yake hayachunguziki. Hallelujah. 29 inasema, he strengthens those who are weak and tired. Even those who are young grow weaker. Young people can fall exhausted. But those who trust in the Lord for help Will find their strength renewed. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak. Naongea tu ya kwamba yeye ni muumba wa vyote na hakuna jambo asilolijua, na yeye ni mwingi wa huruma, kwa sababu makusudi yake na neno lake latuambia wazi kwamba chochote alianzisha atakamilisha. Semeni amen. Kama aliumba mbingu na dunia na vyote viliomo, kile alikusudia na mapenzi yake lazima itatimie. Haleluya. Kwa hivyo shetani ainuke kwa njia yoyote ile, lakini hii itakuwa tu kwa wale ambao ndio watakulia na wapate kufurahia, kwa wale ambao watakaa katika njia ya haki na utakatifu. For man to find happiness and joy, he must therefore be in God through Jesus Christ, our Lord and our Savior. So, nimekuonyesha njia na makusudi ya Bwana, uwezo wa Bwana na kazi ya Bwana. Na pia nimekuonyesha kile ambacho kwake hakimpendezi. Na tumeambiwa pale mwanzo, nilikusomea katika Mhubiri, nasema kwamba ameumba kila kitu kwa makusudi na majira yake. Na akasema kwamba kwa pamoja na mahangaiko yote mwanadamu anahangaika naye, anahitaji apate kulia kazi ya mikono yake aifurahie. Kwa sababu Bwana ametufunulia, lakini kuna yale ametufichia. Hayo mengine yote ameachilia kwa wale watakayemwamini na wale watakaye kusudia kumuishia yeye mwenyewe, basi hao ndio watakayefurahia matunda ya dunia hii. Semeni haleluya. So tunaambiwa kwamba ndiposa sisi tukapate furaha na amani, ni lazima tupate, ili tupate kuwa katika makusudi na mapenzi ya Mungu kupitia Yesu Kristo peke yake, ndio tutapata kile tunataka. Mwanadamu akiwa peke yake hawezi. Mwanadamu, dunia imemvuta sana, mwili huu umempotosha, lakini yule atakaye kusudia kuvuka ng'ambo ile nyingine katika njia ya kutoka kwa mwili akaingia kwenye roho kupitia Yesu Kristo, basi atafurahia na atapata kupokea kile ambacho Bwana alikusudia tangia pale mwanzo. Semeni haleluya. Kwa sababu nini? Yesu Kristo alikuja hapa duniani na akaishi maisha yale ambayo ni yetu ya mwanadamu. Na kwa hivyo jinsi tunavyoishi na yote tunayepitia, yeye mwenyewe aliishi na akapitia. Na kwa hivyo anajua na ametuonyesha kwamba inawezekana. Na kwa sababu yeye mwenyewe alishinda, basi atakayemwaminia hivyo hivyo atashinda. Kwa sababu gani? Njia ameshapata kututengenezea, ameshapata kutuondolea pingamizi. Shetani pale msalabani Yesu alipokufa, basi tunaambiwa kwamba alipofufuka alikuja na funguo za ushindi, akashinda kifo na mauti, akashinda dhambi, laana akavunja, magonjwa akatuponya. Semeni haleluya. Urithi tukapata. Kwa hivyo hatuko chini tena ya nira ya dunia na shetani. Tumeambiwa pale katika Ephesians 6:12 kwamba hatupigani kwa hawa wanadamu wa mwili huu, tunapigana na maroho. Kwa hivyo yeye ametupatia kilicho chake, ameshapata kutoka katika mwili huu, lakini aliacha kilicho chake na akatutengenezea nyumba ambayo ni mwili huu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na Roho Mtakatifu huzaliwa ndani yetu katika njia ya neno la Bwana. Semeni haleluya. So tunaona kwamba haya ambayo yanatushinda Yesu Kristo alishinda, na kwa hivyo tukimtegemea tutapata kushinda. Jesus' nature and character demonstrate and reflect God the Father. Jesus' nature and character demonstrates and reflects God the Father in obedience and humble to death. So you need to have the nature and the character of God.
And you have to do this in obedience and being humble. Hallelujah. Kitabu cha Wafilipi, the book of Philippians, kitabu cha Wafilipi 2, aya yake ni ya 6 kwenda mpaka 11. Inasema hivi: He always had the nature of God, but he did not think that by force he should try to remain equal with God. By force. Kile unasikia mwanadamu na shetani, si vita ilitoka kapigana. Right now, there is resistance, there is a battle between this dunia hii na wanadamu wa dunia hii na kanisa la Kristo. Hiyo vita ndiyo ilikuweko, lakini Yesu Kristo alipitia hii yote. So he always had the nature of God, but he did not think that by force he should try to remain equal with God. Number 7, instead of this, of his own free will, he gave up all he had and took the nature of a servant and appeared in human likeness. Aliwacha kila kitu yake, akajitoa kwa vyake vyote, akatoka kwenye kiti chake cha enzi. Ndiyo alikuwa Mungu, alikuwa na umbo wa Mungu, lakini hakutaka kuichukua kwa fujo, bali alinyenyekea. Haleluya! Alinyenyekea katika makusudi na mapenzi, akanyenyekea na akachukua umbo la mtumishi. Hakuchukua umbo wa Mungu, alichukua ya mtumishi, ambao ndiyo inahitajika kwa Mkristo tukapate kuwa watumishi. He was humbled and walked the path of obedience all the way to death, his death on the cross. Number 9. For this reason, God raised him to the highest place above and gave him the name that is greater than any other name. And so, in honor of the name of Jesus, all beings in heaven, on earth, and in the world below will fall on their knee, and all will openly proclaim that Jesus Christ is Lord. So to the glory of God the Father. Hallelujah. So tumeambiwa Jesus' nature and character demonstrated and reflected God the Father in obedience and humbleness to death. Hiyo ndiyo inayotakikana, na tunaambiwa kwamba ndiyo alikuwa na umbo. Hata wewe, you have the nature and the likeness of God. Hallelujah. But it is through free will you sacrifice yourself, because salvation is a sacrifice, is a lifestyle that you have to deny yourself of things of this world so that God can get a place in you. I've told you, he has a habitation in us. We are vessels. So he dwells in us, but only by us making a choice. Semeni amen. Lazima tupate kuchagua. Tunaambiwa to enjoy therefore the goodness of God, we must make a choice. The choice of God's knowledge. Lazima tufanye uamuzi. Na uamuzi huu ni kwa kutamani kumjua Bwana ama ni kujiachilia katika maarifa ya Bwana. Because if you don't have the knowledge of God, you cannot have the Spirit of God, and Jesus Christ will not dwell in you. And Jesus Christ defeated. He triumphed over all the battles and every opposition until he won. So for you to win, you must have that knowledge. And that knowledge is Jesus Christ himself. Hallelujah. You must have Jesus Christ as the Spirit. Nasemaje katika kitabu cha Yohana? John 14:26. John 14:26. Inasema hivi: The Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. Sikiza vizuri sana. Will teach you Everything and make you remember all that I have told you. Lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambia. Semeni amen. So it is by the Holy Spirit, and the Holy Spirit anazaliwa kutokana na maarifa ama elimu ama ujumbe ama habari njema ya Mungu ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ndiposa tufurahie. Hapo tumeona katika Mhubiri anasema kwamba katika masumbuko yote ya mwanadamu mahangaiko, hiyo kazi unafanya itakuwa mahangaiko. Hayo mambo yote unafanya itakuwa mahangaiko kama hautapata kumuhusisha na kumshirikisha Mungu katika maisha yako. Utafanya kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kushinda pasipo wewe kuwa na Roho Mtakatifu ambao ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo neno la Mungu, na Mungu mwenyewe ni neno. So you must make a choice. Hallelujah. You must make a choice. And that choice is by denying. Tumeambiwa kwamba Yesu Kristo had the nature of God, but he didn't think of taking it or having it through force. But he humbled himself to the nature of a servant. He denied himself, akatoka kwenye kiti chake cha enzi, akaingia ndani ya mwanadamu. Bwana ametoka kule akaja. So ndani yako wewe, wakati umekiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo anakuja anakaa ndani yako. Na tunaambiwa katika kitabu hicho hicho cha Yohana 14:23, Yesu Kristo akajibu akasema hivi, Jesus answered him, whoever loves me will obey my teaching. My Father will love him, and my Father and I will come to him and live with him. Hallelujah. Yesu akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kukaa naye. Hallelujah. God will dwell in you, but only in his knowledge, having his knowledge, seeking God. Sio kwa kulala, sio kwa umbea, sio kwa kuangalia mpira, sio kwa mahangaiko masaa yote. Unakaa kuanzia asubuhi saa 12 mpaka asubuhi the following day saa 12, 24 hours. Na hiyo mali yote unatafuta, kisha mwisho unaiwacha. Nyumba hujajijengea ile kubwa, sisemi ni mbaya, ni mzuri, lakini kwa taratibu na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Semeni haleluya. Yes, ni mzuri sana. Lakini hiyo nyumba isiwe Mungu wako, ati kwamba huwezi toka ukaja ukalia hizi viti kama hizi zetu za plastic, ama ukaja nyumba ya mabati kama hii. Jua kwamba huyu amekupea haishi kwa nyumba hiyo yako, haishi kwa hiyo nyumba unaona ya mabati. Hata hiyo nataka sana iliyojengwa na watu wakatoa jasho ikawa kanisa nzuri, anakaa ndani yako, na wewe ndio utakayefanya uamuzi kama atakaa ndani yako ama hatakaa. Tunaona Bwana akimpatia Adamu, mwanadamu, nguvu za kujichangulia ama kujiamulia mwenyewe. Akamwambia katika Mwanzo 2:15, akamweka ule mwanamume katika bustanini la Edeni, na kisha akamwambia anaweza kula matunda ya mti wowote kule, lakini asile tunda la ule mti mmoja wa kujua mema na mabaya. Akamwambia, lakini nimekuambia, akini ukihappen tu utakula, mjua kwamba siku hiyo utakufa. So he gave him the knowledge, but to make a choice. Semeni amen. It is a choice. It is by choice we are where we are or what we are. And you can change it. Unaweza badilisha kama haipendezi. Hallelujah. So tumeambiwa to enjoy therefore the goodness of God, we must make a choice, the choice of God's knowledge. Ndio tunaambiwa katika Genesis, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Kingdom of God and his righteousness. And all these other things shall be added to you. They are coming. So, furaha iliyo ya ukweli. Hao naoona kwa shughuli zao na njia zao zingine zote wanatafuta furaha. Furaha haipatikani kwa pesa. Furaha haipatikani kwa kitanda kikubwa na kizuri. Furaha haipatikani kwa chakula. Furaha haipatikani hata kwa masomo. Furaha iliyo halisi na inayodumu na itakaye kupatia maisha mema na mazuri ni kuwa na Kristo. Semeni amen. Ni kuwa peke yake na Kristo. Huyo ndiye atakaye kupatia satisfaction. Hao naona wakilewa wanatafuta furaha. Hao naona wakifanya umalaya na ukahaba wanatafuta furaha. Hao naona wakiua wengine wanatafuta furaha. But they cannot get their satisfaction out of the kingdom of our God. This world can never satisfy you. It will always lead you to destruction. Hallelujah. Itakupeleka kwa maangamizi. Tunaambiwa shetani, mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. Mwizi ni nani? Ni shetani. Kwa sababu hana na hawezi, na hata akipata hatosheki. Hii saa hizi ukijiuliza wewe, ninaona hakuna mtu ako chini ya miaka 20 hapa. Wewe unataka kuniambia umekula chakula kiwango gani? Tani ngapi Njoroge? Mingi, na zinaonekana. Kamwili ni kale kale tu. So itakusumbua nikwambia kwamba wiki inayokuja tunaingia mfungo. Wengine anasema na yeye hii mfungo yake na kila kitu kila saa mfungo wake ni nini? Anatusumbua tuna mfungo wake. Wewe kula tu. Lakini ni mchanga hiyo. Tafuta uwe na unganisho la Bwana. Semeni amen. So we must make a choice. The knowledge that leads to righteousness and holiness of God. Tutafuta hayo maarifa inayotupeleka katika haki na utakatifu. Haleluya. Tupate hayo maarifa. Na ndio Yesu, ndio naona katika kitabu cha Warumi 12 tunaambiwa kwamba msiige mitindo ya ulimwengu huu. Let me read for you. Msiige mitindo ya dunia hii ama ulimwengu huu. Do not conform yourself to the standards of, inasema hivi, do not conform yourself to the standards of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. My God. Then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to him and is perfect. Hallelujah. Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kujua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo njema, linalompendeza na kamilifu. Haleluya. Kile mapenzi ya Mungu ni kwa maarifa yake. Kilicho chema kwake ni kwa maarifa yake. Kinachompendeza ni kwa maarifa yake. Kilicho kamilifu ni kwa maarifa yake. So lazima tutafute maarifa hayo. Haleluya. Tutafute na tupate kumuita Bwana ndiposa akatuelekeshe. Sikize nikimalizia. The knowledge and understanding of God leads to our friendship with God. The knowledge and understanding of God leads to our friendship with God. Wakati tumepata maarifa na ufahamu wake Mungu, hutuelekesha katika urafiki wetu na Mungu. Our friendship, that friendship creates an intimate relationship with God. Urafiki huo unatuumbia uhusiano wa karibu na wa ajabu na Mungu. Haleluya. So ukipata maarifa na ufahamu wa Bwana, Utakufanya uwe rafiki wa Mungu. Lugha yako, mawazo yako, matendo yako, mienendo yako, tabia yako itakuwa ni ya Mungu. So be a friend to God. Na huo urafiki utakapopalilia utakuumbia an intimate relationship, itakupatia uhusiano. Nimesema itakupatia huo uhusiano, urafiki ukuletea ama ukuumbie uhusiano wako na Mungu. A relationship that create a sonship fellowship with God. Yaani uhusiano ambao utakuumbia ushirika ambao ni wa mwana na Mungu. Hallelujah. Now you'll have that fellowship. Akawaambia wanafunzi, sasa siwaiti marafiki tena, siwaiti watumishi tena, nawaita marafiki. We become the son. We have that relationship of a son and a father that leads to an everlasting relationship. Hallelujah. An everlasting life. Yaani tutatoka katika kupotea. Tunapopata kumjua na kumwelewa, tunakuwa marafiki yake. Katika huo urafiki tunapata uhusiano na yeye. Kwa huo uhusiano tunapata ushirika wa mwana na baba ambao tutakuwa kitu kimoja, basi tutapata uhusiano wa milele. Semeni haleluya. Maisha iliyo ya milele. But prayer is the principle in developing us to this sonship with God. Maombi ndiyo inayetuumba katika hii mahusiano ya mwana na baba kwa maisha ambayo ni Mungu wetu. So maombi huwezi ukayatoa kwa sababu ndiye inayepata. Ni kama kujenga nyumba. Mawe huwezi ukaiekelea ukaiwache ikakaa hapo. Lazima kuwe na simiti na mchanga. Haleluya. Sasa mwana ndiye anaunganisha, maombi ndiye inaunganisha sisi na Mungu. Kwa sababu wakati umeenda katika, tunaambiwa pale, na kila goti litapigwa. Wachawi watapiga goti mbele ya Kristo. Devil worship watapiga magoti mbele ya Yesu Kristo. Watakiri Yesu Kristo ni Bwana. Ni katika njia ya maombi. To whom do you bow? To the King. So you are that maombi yako inakupeleka na inapata kuzidisha, inapata kuimarisha wana ushirika wa mwana na baba wako katika maombi. Semeni amen. So kwa mteule yoyote maombi is principle. Na ndio tuko na nafasi kama hii ya kuwa na masaa na madakika ya kuja kujifunza na kuingia katika maombi. Kwa sababu usipokuwa na huo haya maarifa utakuta kwamba ndiyo utapata. Shetani hana shida na kuhubiri, hana shida na wokovu wako, hana shida na sifa zako, hata anajua kuabudu sana, anajua sifa sana. Shida tu na mahali unamwezea ni kwa maombi. Semeni amen. Hana maombi. Uliwahi sikia wameenda kwa hizo mabaa zao ukasikia leo ni kwa maombi? Si nyimbo zilipigwa? Nyimbo zilipigwa. Si hata maneno waliongea kuongea maneno mengi hapo kwa baa, lakini hukusikia maombi. Maombi haipatikani kwa ule, hapa ndio inapatikana. Na hiyo ndio inatuunganisha na yeye, kwa sababu prayer breaks the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the lust of the things of this world. Maombi yanavunja tamaa za macho, tamaa za mwili na tamaa za vitu vya dunia hii, kwa sababu hizo ndio zinampotosha mwanadamu. Inavunja hizo tamaa za macho, tamaa za mwili na vitu vya dunia. Na hizo zikivunjika, mwili huu tena hauna uwezo, haujitawali. Tukisema ni kufunga, hauta struggle. Utasema mimi siwezi kaa bila kunywa majani, ati nitaumwa na kichwa. Yaani wewe kaa siku moja ati mpaka ufuate system, kwa sababu dunia ilikupanga badala uipange. Na unajua dunia ikikupanga itakupanga vile unataka, lakini Roho akikupanga atakupanga vile Bwana anataka. Semeni amen. Kwa sababu yeye ni Mungu mwenyewe. Semeni haleluya. So tunaambiwa kwamba prayer Breaks the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the lust of the things of this world. As a command from God, then, every believer must demonstrate that. Hallelujah. Lazima kila mwokovu na mwaminio awe mwombezi. Tumesoma katika kitabu cha Efeso 6:12 tukaambiwa kwamba vita vyetu, kwa sababu tuko kwenye vita sio za mwili na sio za mwanadamu huyu wa mwili na damu, lakini ni kwa wakuu wa anga. Haleluya. Kwa wakuu na watawala wa dunia hii potofu. Katika hiyo Ephesians 6 kwenda 18 nasema hivi: do all these in prayers, ask for God help, pray on every occasion as the Spirit leads. For this reason, keep alert and never give up. Pray always for all God's people. Hallelujah. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Semeni haleluya. So maombi is a command. And because we are Christian, we need to be Christ-like. Whatever Christ does, let us do the same. Because he also did what the Father does. And he said what the Father wants to say. Semeni amen. So tukiingia katika maombi tunaambiwa kwamba it is a command ambayo lazima kila mtu apate kudemonstrate. Nahimiza hii kwako unayenitazama. Maombi, basi tunasikia wengine wakisema dress my choice. Basi sema maombi my choice. If there's anything a believer, and the only way to stand all the opposition of the enemy, all the pressures of this world, any frustration, any difficult afflictions, zote utashinda katika maombi. Hallelujah. So tunaambiwa as a command from God, then every believer must demonstrate this. That must be in truth and spirit, a worship kind of prayer. Maombi ambayo ni ya njia ya kuabudu, njia ya haki na roho. Hallelujah. Katika John 4:24, ya haki na roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu maombi inakutengamanisha na Mungu, na Mungu ni roho. Kwa hivyo hauwezi ukaingia na mwili huu, hauwezi ukaingia na mawazo yako na mizigo yako. Kwanza lazima uifue. Haleluya. Mwambie Bwana nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, mwenye makosa. Basi ukamwambia kwamba kutoka hapa nishike mkono. Anasema because God is a spirit. John 4:24 inasema hivi, God is spirit, and only by the power of his spirit can people worship him as he really is. Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na ukweli. So you must be in the spirit. What are those steps ambao ama hatua zile ambazo ni katika maombi? Sisemi ni formula, but there are also steps. Kuna hizo protocols. One thing, ukienda kwa Bwana, kitu kimoja, tubu dhambi na makosa yako, maombi ya toba, omba kusamehe, omba utakaso, kisha baadaye muabudu, msifu, kisha uingie kwenye maombi. Maombi yako na hatua zake. Muite Bwana. Haleluya. Muone Bwana katika mawazo yako unaponena. Chochote kinatoka kwenye kinywa chako, ndani ya mawazo yako uione. Sio kwa macho haya, uione. Kicho unataka, make sure umekiona. Katika hiyo kuona ni njia ya kuivutia na kuitoa kwenye roho. Ni njia ya kutembelea katika roho. Semeni haleluya. Na hiyo ni kuingia katika roho, kwa hivyo hautakuwa katika mwili. Maombi sio wimbo. Maombi inategemea ni maombi aina gani na ni wakati gani.
Vile ambavyo Mungu ameweka masaa na sababu ya masaa, vile tumeambiwa pale katika Ecclesiastes, ni kwamba hata adui amepanga hivyo hivyo, na kwa hivyo ako na masaa na anajua. He knows when to strike. He knows when not to strike. Kwa hivyo masaa yale unahitajika, tumeambiwa hapa, kesheni mkifanya nini? Kesheni mkiomba. Be alert, watch and pray. Matthew 26:41. Watch and pray, msije mkaingia katika. Kwa hivyo hiyo masaa tunaambiwa tuombe ni masaa ile ya kulala. Haleluya. Kwa hivyo sisi hujiimbia usingizi wetu kwa masaa ile ya mambo mengine, wakati hata amelala, wakati ameako na wewe kuwa macho. Sasa huwezi amka saa 10 na ulikuwa the whole, hata ukienda kulala hata hukufikiria kufunga milango ya kiroho, hata hukufikiria kusema asante, hata hukufikiria kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Uamke sana unaenda kupigana vita. You're not prepared, you're not ready. Kwa hiyo kuna maombi ya kujiandaa, kuna maombi ya kuitisha, kuna maombi ya vita, kuna maombi ya sifa, kuna maombi ya shukrani. Haleluya. Maombi yamepangiliwa. Ukiangalia vile Yesu Kristo aliwafunza hata wanafunzi wake, utaona vile amewafunza, ameweka taratibu, ameweka ngazi vile ambavyo unaweza omba. So tumeambiwa hivi, ni sheria ambayo tumewekewa na Bwana kwamba kila mteule, kila muaminio lazima aingie kwa maombi na awe muombezi, ajiombee na apate kuombea wale wengine. Tumeambiwa hapo juu kwamba tuvalie silaha za kivita. Hizo silaha zitafanya kazi ukiwa katika maombi. In all this do it in prayers. Hallelujah. Hii yote uifanye katika maombi. Hiyo nimekuonyesha hata katika neno. Huwezi tu kwenda kuanza kusoma neno. Kwanza ambia Bwana nimekuja, ujitakaze, ufunge milango yote. Sasa eka mawazo yako na moyo wako hapo, utapata ufunuo. Basi kile umesoma sio lazima uende sana, anza kutafakari na utaona Bwana. Tunaambiwa hivi, finally, endure in trials. Majaribu na misongamano ya dunia ni nyingi, lakini Bwana anasema kwamba ni ya dhamana. Na nikakwambia kwamba aliumba kila kitu kwa makusudi. Kwa hivyo hata hayo majaribu unayoona ikikuweka ama ikikusumbua, Bwana ameiweka akiwa na makusudi ili kwamba ukaimarike. In the book of James 1, kitabu cha Yakobo 1 aya yake ni ya 2 na 3, inasema hivi: My brothers and sisters, consider yourself fortunate when all kinds of trials come your way. For you know that when your faith succeeds in facing such trials, the result is the ability to endure. So nimewambia endure trials. Hallelujah. Ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Kwani mwajua kwamba imani yenu ikishastahimili itawapatieni uvumilivu. Semeni amen. Itatupatia kwa sababu ya ina turbulent. Tuna katika mawimbi, vita ni vingi. Vita ni vingi ambayo tunapigana naye. Ukitoka hapo nimekuambia maneno ya trial, enda katika kitabu cha 1 Peter chapter 4, 12 and 13. Inasema hivi: My dear brothers, do not be surprised at the painful test you are suffering, as though something unusual were happening to you. Rather, be glad that you are sharing Christ's suffering, so that you may be fully of joy when this glory is revealed. Wapenzi wangu, msishangae kuhusu majaribio makali mnayopata, kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida. Ila furahini kwamba mnashiriki mateso ya Kristo ili muweze kuwa na furaha tele wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Haleluya. Petero akauliza, sisi tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Katika kitabu cha Mark 4:28-30 akaambiwa mtapata mara 100 Hapa maisha ya sasa, mateso ndiyo hayo. Hallelujah. So God did not create these things without a reason. It is there. Shetani akija anajua kumkabilia. Utakuwaje mwanajeshi kama hujajifunza vita? How can you be? You mpaka upigane. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kama unatakana uwe mwanajeshi kuna maadui. Yesu Kristo alikuambia omba, basi sio kwa sababu kila kitu kiko free, ni kwa sababu unajua kuna pingamizi. Na anasema hizo pingamizi zitakuimarisha. Haleluya. Zitakuwezesha ukapate kuvumilia. Itakuwezesha ukafurahia wakati Yesu Kristo atakapovunuliwa kwamba haukufanya bure. Mateso itakuwa yako na pia utapata uzima wa milele. Semeni amen. Simama kwa miguu yako. Basi nataka nifikishe hapo mtazamaji wetu. Ni shule ya maombi na ambayo nimekuleta katika njia ya kuonyesha kwamba ni kwa sababu ya upotofu wa tamaa za mwili, tamaa za macho, tamaa ya vitu vya dunia hii, basi tukawa katika hali ya pingamizi hii yote. Pasingekuwa hali hii, basi kwa sababu mwili huu na dunia hii na vitu vya dunia hii na roho hazitengamani. Paulo akasema kwamba kila natamani kufanya mazuri na najikuta nimefanya mabaya. Kila nikitamani najikuta nafanya mabaya. Lakini yeye anatamani mazuri, lakini mwili unamuelekesha mabaya, kwa sababu mwili unabishana, unapigana na roho, kwa sababu hazitengamani na hazitawahi tengamana. Mwili huu hauta exit kwenda juu mbinguni, ni ile utajiumbia. Ni hiyo makao nimekuambia wewe ni chombo, Bwana akakae ndani yako. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Basi nataka uinue sadaka yako ninapokuingisha kwa dakika 5 tu. Ningetaka tu muombe Bwana kwamba akuwezeshe katika mawimbi haya na katika pingamizi zote na katika safari hii, ndiposa ukapokee. Tumeambiwa kwamba the knowledge and understanding of God, tumeambiwa the knowledge that leads to righteousness and holiness of our God. The knowledge and understanding of God leads to friendship with God. A friendship that creates an intimate relationship with God. A relationship that creates a sonship fellowship with God and an everlasting life. Hallelujah. Mwambie tu akuwezeshe tu, mwambie akuongoze. Inua sadaka yako juu, niombee. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo takupa sifa. Asante kwa ujumbe wako, neno lako Jehova, na jinsi ambao umekusudia na kutuelekesha. Nakabidhi anga hii na mtumishi wako niliye naye anayetazama mikononi mwako. Yawezekana majaribu ni mengi na msongamano wa dunia ni kubwa, lakini umetuambia raha na furaha tutaipata katika maombi na katika maarifa yako. Bwana, tuelekeshe, tuumbie roho wa maarifa, tuumbie roho wa ufahamu, tuumbie tukatoke katika hali ya utumwa, tukawe marafiki na Bwana, tukawe marafiki na wewe Jehova. Na hivyo rafiki ule ukazae uhusiano ambao my Father my God Jehova ni wa mwana na baba, Jehova, tukapate uzima wa milele. Kabidhi anga hizi zote na watumishi wako mikononi mwako Jehova, ukajitukuze ukatamalaki. Hata anayetutazama Bwana ukambariki, kamuonekanie, ukamjalie. Yawezekana ako hospitalini, yawezekana yuko gerezani, yawezekana ako katika hali ya hatari, yawezekana amechoka. Basi namkabidhi mikononi mwako mtazamaji wetu, amlete mbele zako Jehova. Roho wa Bwana ukamtembelee, ukamuonekanie, kavunje kila nira, kavunje, kaondoe kila kizuizi na kila pingamizi, kavunje kila roho, iwe ni wa magonjwa, wa maroho, mapepo, iwe ni hali yoyote ya msongamano ya mawazo ama hali ya dunia na mazingara, yote naivunja katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo nakualika ukachukua usukani katika maisha yake na katika maisha ya anga hii na nyumba hii na madhabahu haya na kila moja. Bwana tukuenzi, pokea sadaka zetu na utubariki, na ni kwa Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini. Semeni amen. Basi wewe uko pale unatazama, unaweza tuma sadaka yako. Tuko na paybill yetu hapo 247247 098408 imeandikwa hapo, na pia unaweza tuma kwa M-Pesa ikupendeza 0758955282, na tuko hapa Pipeline Kware, na umekaribishwa kwa ibada zetu kila Jumanne. Tuko hapa ni kwa ajili ya upendo wa Bwana na kwa ajili ya makusudi yake.
Shalom, shalom, shalom. Tunatoka hapa.